Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyi lmustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa alhiqna bi'ibadika as-salihin. Ikhwata al-imani wal-islam, karibuni sana katika kipindi chenu mlichokuwa mkikisubiri kwa hamu kubwa sana. Ni miongoni mwa elimu zilizotukuka mno, wa arfa'iha dhikran, na ni miongoni mwa elimu zilizokuwa na utajo mkubwa wa hali ya juu, wa anfa'iha aidatan, na ni miongoni mwa elimu zilizokuwa na manufaa makubwa sana. Muhadithuna, fuqaha, udaba, nuhatu, bulagha walishangaa kwa taarifi hii kutoka kwa muarrikhin. Kilichowashangaza nini? Kilichowashangaza ni kwamba muarrikhina wanajitapa na somo hili la tarikhi wakisema ni min ajalli ulumi qadran, ni miongoni mwa elimu zilizotukuka, zilizokuwa na qadar na hishma kubwa, zilizokuwa zinaheshimika au muhimu mno katika jamii. Kilichowashtua ni kule kusema kwamba arfauha dhikran au daraja, ni miongoni mwa elimu zilizokuwa daraja yake iko juu, utajo wake uko juu. Wa anfaiha aidatan. Wakawauliza, ma dalilukum ala hadha, ni ipi dalili yenu kwamba ni min ajalli alulumi qadran tarikh? Kwa nini mnasema ni arfaiha darajatan wa dhikra? Kwa nini mnasema ni anfaiha aida? Nipeni dalili juu ya hilo. Wakasema, ala yakfikum fi dhalika dalilan ala anna kitaba rabbina mali'un bi akhbari alquruni almadiyah wa umam as-salifa wa umam almadiyah alkhaliyah. Anasema haikutosheni dalili kwamba kitabu cha Mola wetu Al-Qur'anul Karim kimejaa habari za watu waliopita na karne nyingi zilizotajwa. Hiyo ndio dalili yetu kubwa kwamba tarikh min ajalli alulumi qadran, fakitabu rabbuna baina yadaykum iqra'uhu. Bali mufassiruna anasema thuluthul Qur'an ni qissa au qisas, na qissa ndio tarikh. Unapotoa kisa maana yake unatoa tarikh. Unapoelezea sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam unatoa kisa. Kwa hiyo ukielezea kisa umeelezea tarikh, ukielezea tarikh umeelezea akhbar ambazo mafungamano yake ni makubwa. Bali Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu hicho utakuta amewataja watu mbali mbali, mambo mbali mbali, habari mbali mbali zinazohusiana na maudhui mbali mbali. Hii ni ishara tosha kwamba hadha alilm min ajalli alulumi qadran, ni miongoni mwa elimu zilizojaa manufaa na zilizotukuka na zenye kutambulika, mpaka Mola wetu katumia katika kitabu chetu cha Qur'an. Angalia alivyotajwa Musa, angalia alivyotajwa Sayyidina Daud, angalia alivyotajwa Sayyidina Sulaiman, angalia alivyotajwa Jabbar Qarun, alivyotajwa Firaun laanatullahi alayhi, angalia alivyotajwa Dhul Qarnain, tizama alivyotajwa Namrud, tizama alivyotajwa Adam Abul Bashar, tizama alivyotajwa Habil na Qabil, tizama walivyotajwa kwa kinaya baadhi ya watu na wengine wakatajwa kwa majina, tizama alivyotajwa Isa na mama yake Maryam, tizama alivyotajwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yote ni tarikh katika Qur'an. Akasema Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Anasema faqsusil qasasa, wahadithie visa, watolee visa, izungumze historia, izungumze tarikh ili wapate kufikiria. Mola wetu huyu anawahimiza, anamuhimiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atutolee sisi akhbari za visa mbalimbali, lakini si kumwambia tu mtume wake, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anatoa visa na tarikh. Anasemaje? Alif Lam Ra tilka ayatul kitabil mubin. Kisha akasemaje baadaye? Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin, katika suratu Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, sura ambayo utakuta yote min awwali surati ila akhir sura.
akhbaru Sayyidina Yusuf, kuna kisa ndani yake cha bwana wetu mtume wetu Yusuf pamoja na ndugu zake. Anasema nahnu huna Allahu yaqus, baada ya kumwambia mtume wake faqsus, huwa nafsuhu dhatuhu binafsihi, mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa visa, anasema nahnu naqussu alaika ahsana alqasas, hakika sisi tunakusimulia wewe Muhammad ubora wa visa, habari nzuri tamu, tarikhi iliyokuwa inapendeza. Bima auhaina ilaika hadha alquran, kikatolewa kisa cha Yusuf, na ukikisoma ulama utafsiri wanasema hakuna kisa ambacho kinamfariji sana mwenye mazonge, mwenye shida, mwenye ghamu, mwenye kudhulumiwa kama kisa cha Nabii Allah Yusuf. Kwa hiyo na wewe ukipata ghamu na hamu na huzni, soma suratu Yusuf. Ma quria inda almadhlum, ma quri'at hadhihi sura inda almahmum illa faraja Allahu anhu. Haisomwi sura hii, suratu Yusuf, mbele ya mtu aliyevamiwa na ghamu na hamu na huzni, isipokuwa anapata faraja anapopata zile akhbari zinazozungumzwa. Idh qala Yusufu liabihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil-insani aduwwun mubin wa kadhalika yajtabika rabbuk wa yu'allimuka min ta'wili al-ahadith. Mpaka mwisho wa aya. Zote hizi ni kisa na tarikh. Amsimuliaji ni Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Kisha anasisitiza katika baadhi ya sura za Qur'an, bado ilmu ya tarikh inasisitizwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, anamueleza mtume wake kwa nini tunakusimulia habari za ndugu zako mitume, kwa nini tunakutolea visa ewe Muhammad, kwa nini tunakusu qasas kwako wewe, tunakuelezea kwa kisa. Anamueleza sababu yake, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, kwa sababu ya kuutilia nguvu moyo wako, kukuthibitisha katika nguvu, uwe strong katika yale unayokutana nayo. Angalia hapa Mwenyezi Mungu anazungumza moja miongoni mwa faida zipatikanazo katika tarikhi na visa. Hapa Mwenyezi Mungu anampa faida bwana mtume, nini unapata tukikusimulia visa vya ndugu zako. Na hii ni moja katika mambo muhimu sana unapomtolea mtu habari za waliopita. Atakuta kwamba changamoto anazopatana nazo, mambo yaliyomzonga, changamoto zilizomzunguka na hali iliyompata, utakapomueleza kwamba wenzako waliopita walikuwa na hali kama hiyo au zaidi, atang'amua na kuelewa kwamba kumbe sio mimi peke yangu, kumbe hii ni sunnatul hayati, kumbe ni desturi ya uhai na maumbile, kumbe ndivyo Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyofanya kwa waja wake. Basi yule mtu atajikuta pale anapata tiba. Sababu gani? Amejua Mtume Muhammad anaelezwa, ndugu yako Yunus alitoswa kwenye maji akamezwa na chewa. Ndugu yako Musa aliyakuta yaliyomkuta yeye katika mapambano makubwa na Firauni na wachawi wake. Ndugu yako Musa, Harun, ndugu yako Isa, Ayub, Zakaria, Yahya, wote hawa, Ibrahim akatupwa katika moto akafanyiwa ya kufanyiwa. Mtume anaposomewa haya anayakuta ya kwake na kina Abu Jahal na kina Uqba ibn Abi Mu'ayt na kina wengineo wengi, kwamba tatalasha wa yahunu alaihi. Ndio Waarabu wakasema adharbatu allati la taqtuluk fa'lam annaha tuqawik, pigo ambalo halikuui tambua kwamba linakufanya strong zaidi. Na pigo alilopata Bwana Mtume kutoka kwa makafiri wa Maka na watu wasioamini na mambo mengi yali make very strong katika maisha yake, na akisimuliwa na Mwenyezi Mungu akhbaru ikhwanihi min al-anbiya alladhina kanu fi muaskari at-tauhid Quwa ala quwa inakuja kwa Mtume Muhammad. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka wajaaka fi hadhihi alhaqqu wa maw'izatun wa dhikra lilmu'minin. Faida ya kutoa visa hiyo katika suratu Hud, Allah anamueleza mtume wake Muhammad. Lakini pia katika suratu Yusuf mwisho mwisho kule utakuta maneno kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Laqad kana fi qasasihim, hakika imekuwa katika visa vyao. Akina nani hao? Mitume. Ibratan, kuna masomo, kuna mazingatio, liulil albab, kwa watu wenye akili. Watasoma wakimwona mtu aliyoitwa Khalilullah, mpenzi rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatiwa motoni. Mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapata mitihani kwa Namrud. Mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapata shida katika maisha, anakwenda Maka pahala hakuna chakula, anawaacha watoto wake, watoto wanapata tabu, wanakaribia kufa kwa kiu, anaambiwa mchinje mtoto wake. Yote haya yanamkuta Khalil, mtu ambaye ni mpenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe akija akikukuta yoyote, wakati wewe wala hujatangaziwa khulla kwamba wewe ni habibu wala ni mpenzi, wewe ni mmoja tu katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu, unapata masomo. Unapopata kwamba Mtume Muhammad ambaye jina lake hatajwi Mwenyezi Mungu isipokuwa anatajwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi ukaingia katika Uislamu kwa kusema tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, lazima iwepo pembeni umwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ukiwa katika sala tashahudi yako, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul, lazima Muhammad awepo. La yudhkaru ismu Allah illa wa yudhkaru ismu Muhammadin ma'ah. Yote haya unaona ule upendo uliokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini mtume anakaa na njaa mpaka anafunga mawe katika tumbo lake. Wayahsibu batnahu alhajara min aljuu waqad utiya mafatih khazain alardhiya warawadathu aljibalu bi an takuna lahu dhahaban faabah. Unakuta mtume huyu ambaye ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, ma min yawmin yanshaqu fajruhu illa wayataraddadu ismuhu malayina marra ala malayini shifa. Kila siku unasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Upendo huo uliounganisha jina lake pamoja na kutajwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anakaa na njaa mpaka anafunga mawe katika tumbo lake. Lakini anakwenda Taifa, anapigwa kwa mawe mpaka miguu inaroa. Lakini yanamkuta anaposujudu katika Alkaaba anawekewa jiwe au ngozi au kinyesi katika, lakini yanamkuta yakumkuta. Akiamka asubuhi nyumbani kwake anauliza mke wake, kuna chochote chakula? Anaambiwa hakuna. Anasema basi nimefunga leo. Mtume wa Mwenyezi Mungu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, Habibur Rahman, Safiyur Rahman, anaishi maisha haya. Mimi ni nani? Ibratan liulil albab, kuna mazingatio kwa watu wenye akili. Hivi visa ni masomo, ni history. Liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, si vitu vya kubuni, ni ukweli mtupu, ni mambo ambayo ni ya hakika na faida zake ni jam wa tasdiqa. Anasema la ma kana hadithan yuftara, si maneno ya kubuniwa ya kuzuliwa ya uongo, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa huda wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ndani yake kuna uongofu, kuna huruma kwa watu ili wapate kumwamini Mola wao subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukikaa tukizungumzia history hizi zote tulizozitaja, masomo yake ni makubwa na tumeambiwa tusimulie. Sasa ikiwa tarikhi mambo yake ni kama hayo, je, tarikhi na sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo sisi tuko katika mlango wake sasa, tunataka kwenda kuiapproach. Lakini kabla hatujaingia huko, lazima tuingie katika mukaddima, tukuambie ni kwa nini tunatoa visa, ni kwa nini ilmu ya tarikh. Ndugu zangu, kuna watu wanaidharau sana ilmu ya tarikh, lakini wallahi alazim hawajajua faida ya ilmu ya tarikh. Ulama almuarrikhina wenyewe waliposema kwamba inawatosha tu sisi tusitoe dalili yoyote ya umuhimu wake, kile kilichosomwa katika Qur'ani thuluthi yake ni Qur'ani, yote imejaa visa, inatosha kujua umuhimu wa somo hili basi. Na kwa hapa waliwashinda watu wote kwa hoja. Alimamu Shafi'i ni usuli, ni faqih, ni lughawi, amejaa, ni jami'un lilulum. Imam Shafi amekusanya. Ukiingia katika lugha unampata, ukiingia katika shairi unaipata, ni mtu wa lugha, wa adabu, wa balagha, fasaha unampata. Ukiingia katika usulul fiqh ndiye mwenyewe, kwa sababu yeye ndo muasisi wa somo linaloitwa usulul fiqh katika kitabu chake cha Risala. Ukija katika tafsir, Imamu Ahmad ibn Hanbal anasema Ash-Shafi'i failasuf fi arba'a, huyu ni profesa katika mambo manne. Moja, fil maani, katika tafsir. Anasema mwenyewe Imamu Ahmad, nilikuwa nikikosa ushahidi katika sunna, katika kitabu, basi akhudhu binafsi au biqauli Shafi'i, hoja yangu kubwa nachukua kauli ya Imamu Shafi'i, ambaye wanachuoni wengi waliokuja baadaye baada ya Imamu Shafi'i, muhadithina wote wako katika madhhabi yake, kuanzia Imamu Tabari, Imamu Dhahabi ambaye tutamtaja hapo, sahibu siyar, ambao walijishughulisha sana na by the way utakuja kuona waliojishughulisha na somo la tarikh ni hufadh, muhadithuna, fuqaha, mufassiruna, ni ulama, ulama ajilla. Dhahabi alikuwa Shafi'i al-madhhab, al-Imam al-Baihaqi Shafi'i al-madhhab, al-Imam an-Nawawi Shafi'i al-madhhab, Imam as-Subki Tajuddin na mwanawe Shafi'i al-madhhab. Inasemekana mpaka al-Imam Muslim sahibu wa Sahih Muslim Shafi'i al-madhhab, na aliyekuja kusherehesha Ibn Hajar al-Asqalani Shafi'i al-madhhab, Imam Nawawi Shafi'i al-madhhab, walio Sahih Muslim na Sahih Bukhari Ibn Hajar al-Asqalani Shafi'i, Shafi'i, Shafi'i. Wote hawa walikuwa katika madhhab ya al-Imam Shafi'i. Alikuwa ni filosofi katika mambo mengi, lakini anasema mahala shahid kwa kumtaja al-Imam Shafi'i, anasema Imam Shafi'i, daabtu fi kadha sana wa kadha ala at-tarikh, daabtu fi qira'ati at-tarikh kadha sana. Anasema nilianza kujishughulisha kuisoma tarikh, nikaisoma history kadha wa kadha sanatan, anasema miaka kadha na kadha, yani miaka mingi amejishughulisha Imamu Shafi'i kuisoma tarikh. Anasema dhalika, hilo la kujishughulisha kwangu kuisoma history si kwa chochote illa isipokuwa ni kwa sababu ya ilmu inayoitwa alfiqh. Ma darastu tarikh, ma ishtaghaltu bitarikh illa liasta'ina bihi ala alfiqh, isipokuwa nipate wepesi na kujisaidia ili nipate kuwa faqihi mzuri. Kwa hiyo unakuta ilmu ya Imam Shafi'i katika masala ya tarikh, masala ya fiqh, kilichomsaidia zaidi kuwa mwanafiqhi mzuri ni kuwa muarrikh na kujua tarikh. Na ukisoma historia yake utampata yeye na yule aliyejishughulisha na sira ya maghazi ambaye maarufu wake anaitwa Ibn Hisham, ambaye ukisoma tarikhi utakuta sira ya mtume katika Sira Ibn Hisham au Sira Ibn Hisham. Yule alikuwa sahibi yake sana Imam Shafi, walikuwa katika wakati mmoja. Sasa alikuwa akistafidi sana kutoka kwake na huyo akistafidi kutoka kwake, kwa sababu ulama ni mukmiluna li ba'dihim ba'dha, wanachuoni walikuwa na tabia ile ya kukamilishana. Mimi ni mpungufu katika hili, lakini unakuja wewe unanikamilisha. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe. Huyu mwanachuoni huyu anakuwa mkubwa katika tafsiri ya Qur'an na mwingine anakuwa mchache katika tafsiri ya Qur'an.
Lakini huyu mchache katika tafsiri ya Qur'an anakuwa mwingi katika hadithi, na huyu alikuwa katika tafsiri ya Qur'an anakuwa mchache katika hadithi. Wanakamilishana, mimi nakukamilisha wewe na wewe unanikamilisha. Hivi ndivyo walivyo wanachuoni. Ana haddul aqsa fi ilmin min al-ulum, na huyu ana haddul adna fi ilmin min al-ulum. Alikuwa na haddul adna anakamilisha na huyu, alikuwa na haddul aqsa anakamilisha wengine. Wote wako katika njia moja ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo anasema mwenyewe Shafi'i al-Azim, anasemaje? Laqad da'abtu kadha sanatan wa kadha fi dirasati at-tarikh la li shay'in illa liasta'ina bihi fi al-fiqh. Nimekaa muda katika kuisoma history na tarikh, si kwa kingine ila nipate kuijua fiqhi vizuri. Sasa akienda zake Baghdad, akienda zake Yemen, akienda zake Masri, kote huko amekwenda, na utakuta tarikh imecheza dauri kubwa sana, kwa sababu baadhi ya fatwa lazima ufuatilie kwanza tarikhi na urf katika ada za watu na takalidi zao na namna wanavyoishi. Usipojua tarikhi huwezi kutoa fatwa, huwezi kujua. Tarikhi ndio inakuonyesha watu hawa walikosea wapi na wangefanya nini ili wafaulu. Bila ya tarikhi huwezi kujua. Hata wewe leo ukiambia bwana, kuna duka kubwa Mlandege tunataka tukuuzie, lazima kwanza usome tarikhi. Usikimbilie tu kuambiwa duka kubwa Mlandege ukasema duka kubwa nitafanya biashara kubwa. Kwanza isome tarikhi, hili duka kubwa kwa nini nauziwa mimi, na lilikuwa likifanya biashara gani, na kwa nini waliokuwepo wameondoka, na kwa nini ikafeli, na kwa nini walifaulu. Hii yote kwa nini? Kwa nini? Hizi ni history. Hii shule hii hapa imefanya vizuri, utapewa history yake. Kulikuwa na walimu hawa, kulikuwa na headmaster huyu, kulikuwa na hivi, kulikuwa na vile. Yote ni history. Kwa hiyo ukijua historia unajua ukanyage wapi, kwa sababu utawajua watu, utajua walipatia wapi ndo wakawa juu, utajua walikosea wapi ndo wakawa chini, utajua waliharibikiwaje ili na wewe usipite katika nyayo zao ukaharibikiwa. Utajua walifaulu vipi ili na wewe ufuate nyayo upate kufaulu. Kwa hiyo watu wengi hawafahamu tarikhi nini, wanaona kama ni visa vya kuchekeshana, au watu labda hawana kazi, au labda ni taslia, au labda ni somo lisilokuwa na maana. Huwezi hata ukawa muhadith bila kusoma historia. Mtu anaposema kwamba hawa ni rijali au ilmu rijali, kutoa takhriji, huyu ni thabtun, huyu ni dhaif, huyu ni mudallas, huyu ni kadha, huyu, utajuaje bila kuwasoma hawa watu na kuwafuatilia na kuwafuatilia? Ukisikia an fulan an fulan an fulan, ile an wote ni watu wale, na watu ndo history. Unaweza ukajua muongo, mkweli, dhaifu, qawi, kupitia nini? Historia na kuwafuatilia fuatilia. Ndio maana Al-Baghdadi ilipotokea zama miongoni mwa zama, na huyo ni mmoja katika wanachuoni wa history, kwamba walikuja baadhi ya watu kutoka katika kabila la Kiyahudi na ruka kipande cha barua kimesainiwa kwamba sisi tumeshasamehewa kodi kutokea zama za mababu zetu waliokuwa katika ardhi ya Khaibar pale Madina, tukaambiwa na mtume wenu tusilipe tena kodi baada ya leo, na karatasi yake hii hapa, saini ya waandishi wake hii hapa, chini kuna jina la Ali ibn Abi Talib, saini yake na wengineo katika wale waliokuwa wakimwandikia mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwingine ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Haya, saini hapa. Sasa nyinyi mnachukua kodi kutoka kwetu vipi? Na mtume alishakuwa ameshasema tusamehewe. Wale watu wakawa wanatafuta uthibitisho wa barua ile na saini ile, kweli hili jambo, kweli hii ni saini ya Ali ibn Abi Talib, kweli huyu ni Muawiya ibn Abi Sufyan, walisaini pamoja. Walipataje ufumbuzi? Anasema aliitwa Al-Baghdadi akaambiwa, hebu tupe maono yako kuhusu hizi tarehe na saini hizi zilizotiwa katika vita vya Khaibar na hawa watu. Akawaambia solution ni very simple katika hii barua ni feki.
Watu wakashtuka, ni feki vipi? Anasema yeye kwa sababu imesainiwa na watu wawili, mmoja Muawiya na mmoja Ali ibn Abi Talib. Kweli Ali ibn Abi Talib wakati wa vita vya Khaibar, yeye ndo Mwenyezi Mungu alimpa ushindi kupitia kwake. Mtume alisema la utiyanna rayata au la utiyanna rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu yaftahu Allahu baina yadayhi au lahu, nitampa bendera kesho, uongozi kesho, mtu ambaye anampenda Mungu na mtume na mtume anampenda, ushindi utatokezea kupitia kwake. Kweli alikuwepo Ali ibn Abi Talib, lakini hii saini ya pili ya Muawiya ibn Abi Sufyan hii ni feki, kwa sababu wakati wa vita vya Khaibar ilikuwa ni mwaka wa 7 Hijria, na Muawiya alisilimu katika Fathi Makka mwaka wa 8 wa 9 huko kwenda wa 10. Ina maana hapa kuna rigging imefanywa, hawa watu wamefanya tazwiri, walijua kwa sababu ya historia tu. Ina maana Muawiya hapa amesilimu kwa kuchelewa, vita vimeshampita kwa miaka zaidi ya 3 au zaidi ya 2, atatiaje saini katika tukio ambalo hakuwepo? Wakatambulikana ujanja wao. Kwa hiyo watu wengine wanaweza wakafanya vurugu zao na mkawaamini kwa sababu hamujui historia, mkasema kweli. Watu wanapokuja wakaijua historia yao, tumetoka wapi, tulikuwa wapi, tulikuwa akina nani sisi, kweli sisi ni wenyewe au si wenyewe, ni wageni au ni wakufikia. Yote haya mpaka usome historia ndio utakapojua. Na sisi Waislamu tumehimizwa sana, ndio maana Allah akasema faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun, wasomee visa. Na sisi tunakusomea visa, na wewe mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam unapata mafunzo ndani yake, na hao pia wanapata mafunzo makubwa. Ikhwata al-imani wal-Islam, Al-Mas'udi ni mmoja katika kibari al-muarrikhin, anataja miongoni mwa faida za ilmu ya tarikhi. Lazima kwanza tutaje kabla hatujaingia kuisoma arwaul qissa ya mtume wetu Muhammad, ujue kwanza kwa nini tunasoma sira ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu al-Mas'udi fatarikh, hii tarikhi, historia ambayo inasomwa huku na kule, ulama muarrikhina wanazitoa, anasema ilmun yastamti'u bihi al-alimu wal-jahil, kama kuna elimu ambayo huifurahia na kuenjoy mwanachuoni na asiyekuwa mwanachuoni ni ilmu ya tarikhi. Kuna elimu nyingine haenjoy mtu isipokuwa yule mwenye nayo. Ndo wale watu wa lugha wenyewe wakikaa wanazinjoy zile fani zao. Utamkuta mtu wa adabu anaenjoy fani zake, mtu wa hadithi anaenjoy zile ahadithi kuzisikia au kuzisoma au kuziishi. Mtu wa fiqh anaenjoy ile fiqh yake, lakini asiyekuwa faqih anaona ni maneno mbona magumu. Asiyekuwa mtu wa sarfa na lugha anaona kama mbona unanichelewesha, unanitupia wakati wangu. Asiyekuwa mtu wa hadithi anaona tu mbona mimi sielewi elewi. Ukimwambia ilmu aljarh wa ta'dil, mustalahu alhadith, ukimwambia hii hadith ni sahihi, ukimwambia hii ni dhaif, ukimwambia akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, ukimwambia shaykhani muttafaq alayh, haelewi, anaona boring. Ni vitu muhimu kweli kweli katika umma, lakini kwa sababu hajui, afahamu, unaenjoy wewe unayejua. Lianna al-insana aduwwun lima yajhalu, kwa sababu mwanadamu mara nyingi sana ni adui wa kile kitu ambacho hakijui. Ukiwa kitu hukijui inakuwa adui yake, lakini ukija ukikijua, ukikifahamu, unakitangaza. Sasa ndio maana tunaambiwa tumsome mtume wetu, tumjue, ili tumfahamu na tuwafahamishe wengine Muhammad ni nani. Watu waliomjua mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumsoma walikuja kusema maneno ya ajabu, wengine hata si Waislamu, kina John Hart ambao walizungumza wakatunga vitabu udhama 100 ambao walikuwa the most influential people katika hii dunia, watu waliokuwa na ushawishi mkubwa wanaojulikana sana katika hii dunia. Kamweka nambari 1 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Michael Hart, somebody like that, jina kama hilo limenitoka kidogo. Katunga kitabu Watu 100, akamweka ala rasi mia Muhammad prophet wa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu imesoma historia yake. Mtu ambaye yuko majabalini, mtu ambaye yuko pahala badia, akaona ushawishi mkubwa mpaka leo akawa na sapoti kubwa katika ulimwengu na watu wake hawamsahau, hawafikirii hata kupitwa na maneno yake na hikma zake na busara zake. Na utakapomchokoza tu basi umechokoza nyuki. Watu wako tayari kujitoa maisha yao kwa sababu yake. Utampata wapi mtu aina hiyo? Muhammad ibn Abdullah. Kwa hiyo katika elimu ambazo yatamattau bihi alalimu waljahil, anaifurahia na kuenjoy elimu hiyo, mjuzi na asiyekuwa mjuzi, mwanachuoni na asiyekuwa mwanachuoni, ni ilmu ya tarikh. Moja ni ilmu ya sira. Ndio maana unaona watu wengi sana wanapenda visa, awamu, yani awamu ya watu, na ndio iliyotumika katika Qur'an. Na miongoni mwa methodology au turuku ta'lim za kuweza kumfahamisha mtu akakuelewa vizuri, moja kubwa ni kusomesha kwa njia ya kutoa mifano katika visa mbalimbali vilivyotokea, kama anavyofanya Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Na pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukisoma katika miongoni mwa hadithi sahihi, anasema walikuwepo waliopita kabla yenu, alikuwepo mtu ambaye hamei nywele katika kichwa chake, mwingine ana maradhi ya mbalanga, mwingine alikuwa ni kipofu, akajiwa na malaika. Kisa anatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaulizwa, huyu una shida gani, unataka nini? Akasema, mimi nina shida, watu wananikimbia kwa hali niliyo, na sasa hivi nimeshakuwa hivi, basi kama nataka kitu nipate ngamia, na mwingine na mwingine na mwingine, mpaka mwisho unapewa somo pale katika visa. Unakuja una realize kumbe haya mambo yako hivi, kumbe binadamu yuko katika hali hii, ukaidi wa binadamu umefikia kiwango hiki. Huyu mtu alikuwa hana kitu, lakini alipofuatwa anaambiwa nipe chochote na mimi nisafirie, na hali ya yule anayemuomba ni kama hali yake wakati alipokuwa fukara. Anamwambia hapa hupati kitu. Akamwambia kaanni arifuka, mbona mimi kama nakujua wewe, si ulikuwa ngozi yako hii na mambalanga, Mungu akakupa ngozi nzuri. Wa kunta faqiran fa aghnaka Allah, na ulikuwa fukara Mungu akakutajirisha. Hapana, mimi siye huyo, na hii mali unayoiona warathtuhu kabiran an kabirin, nimeirithi kutoka kwa mababu na mababu zangu. Kwa hiyo ondoka upate kitu chochote. Huyo ndo binadamu. Yatamanna almar'u fi as-sayfi ash-shita fa idha jaa ash-shita'u ankara fahuwa la yarda bihalin wahidin qutila al-insanu ma akfara. Mwanadamu huyu anayetamani wakati wa joto kali mvua, ikija mvua anaanza kulani, hii mvua hizi basi hazitupi nafasi. Akitaka hiki kikija hakitaki tena, anataka kile alichokuwa anakichukia. Fahuwa la yarda bihalin wahid, binadamu haridhiki kwa hali moja. Kutila al-insanu ma akthara, amelaaniwa mwanadamu. Ni ukanishaji wa hali ya juu alionao, kiasi gani ukafiri wake umefikia. Utayajua hayo kwa kusoma sira na tarikh. Fa ilmu tarikhi yastamtiu bihi al-alimu wal-jahil wa yasta'dhibu mawqi'ahu. Anasema na yule mwenye kuiweka katika pahala pake akaiona utamu wake, namna inavyoelezwa, namna inavyowekwa, namna inavyosetiwa, yasta'dhibuhu al-ahmaq wal-fadil. Hata mtu awe katika wasfu gani, ni muungwana si muungwana, lakini ataona utamu unapompa tarikhi. Wa kullu gharibatin minhu tu'raf, mambo yote ya kushangaza, mageni, yenye kuwashtua watu, waliokuwa watu hawayajui, watayajua kupitia tarikhi. Utasikia kulikuwa na watu wakitafanani katika kuchonga majabali kwa mikono yao, Wakitengeneza majumba makubwa makubwa. Walikuwepo watu kaumu Ad, alikuwepo mtu akisafiri anaitwa Dhulqarnain, kafika mpaka mashariki ya ardhi na magharibi yake. Yote haya ni mambo ghariba, lakini huwezi ukayajua mpaka kwa tarikhi. Ndo anasema wa kullu gharibatin minhu turaf au tustakhraj. Hii tarikhi ndo inatolea haya. Wa kullu dharifatin minhu tustadraf. Tarikh yajma'u laka al-awwala wal-akhir. Mas'udi anatuambia hakuna kinachokukusanyia wa mwanzo na wa mwisho, ni tarikh ndo inaweza ikakupa detail hizo. Mwanzo ndo maana tunamsoma nani? Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Tunapokaa tukasema idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Hiyo ni tarikhi. Wanapokuwa wanasikika watu wakisomeshwa aslu ya mwanadamu mchanga, msujudieni Adam, wakakataa, wakamsujudia isipokuwa Iblisi akakataa. Ni tarikh. Fatarikhu yajma'u laka al-awwala wal-akhira. Tarikhi inakukusanyia ya mwanzo na ya mwisho. Mwanzo ilikuwaje na hapa tulipofikia mwisho ikawaje. Hakuna kitu kingine kinachokuweza kukuletea details hizo isipokuwa ni tarikhi. Yajma'u laka al-awwala wal-akhira wal-hadira wal-badia. Tarikh ndio inayoweza ikakusanyia washamba ni wepi na wa mjini ni wepi. Al-hadir ni watu wa mjini, walbadi ni watu wa majabalini. At-tarikh huwa alladhi yajma'u laka al-wafira wan-naqis. Mas'udi anasema tarikh ndiyo inayokuweza kukukusanyia na kukuletea an-naqis wal-wafir, aliyepungukiwa, aliyeongezewa, aliyejaa, aliyepungua, yani waliokuwa na adabu, waliokuwa na tabia, waliokuwa na mila nzuri, waliokuwa na silka, waliokuwa na desturi, waliokuwa waovu, waliokuwa wabaya, wote hao utawajua kwa tarikh, lianna tarikha yajma'u laka kulla haula. Ndio maana mmoja katika ulama anasema, wallahi nisingesikia habari za qaumi Lut nisingefikiri kwamba mwanamme anaweza akamparamia mwanamme mwenzake. Lakini haya yametajwa ni kisa, yametokea katika ulimwengu na yakalaaniwa sana na yakapigwa vita na ukuba zake katika Uislamu. Kwa hiyo maladhi yajma'u laka haula, ni nani aliyekuletea kwamba walikuwepo watu aina hii wakifanya vitu vya kishenzi kama hivi? Ni nani? Ni tarikh. Ni tarikh yajma'u laka alwafira wanaqis. Utajua waliofanya machafu hawa uweze na wewe kuepuka, usiwaige. Waliofanya mazuri hawa uweze na wewe kujisifu na kuwafuata na kuwaiga, ili na wewe ufaulu kama walivyofaulu. Mifano hiyo yote imepigwa. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kuambia katika Qur'an, watlu alaihim naba alladhi atainahu min ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan kana min al-ghawin. Wasomee habari za yule ambaye tulimpa elimu. Huyu ni Bal'am ibn Ba'ura aliyesimuliwa katika nafikiri Suratul A'raf. Akaelezwa namna alivyokuwa ana elimu, Mungu amempa neema, lakini akamkufuru Mwenyezi Mungu kwa kufuata matamanio ya nafsi, akawa kama mbwa. Anasema mathaluhu kamathali lkalb in tahmil alayhi yalhath au tatrukhu yalhath. Mwisho wa aya hizi ndipo aliposema Allah, faqsusil qasas la'allahum yatafakkarun, wape visa kama hivi ili wapate kuzingatia, manake wasiige watu aina hii. Usipewe elimu na wewe ukachagua dunia na shahwa za nafsi yako kuliko Allah. Huyu mtu alikuwa wanasema ulama tafsir, analijua ismallahi al-a'zam, jina la Mwenyezi Mungu lile kuu, alikuwa analijua huyu ismullahi al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajaba. Mwenyezi Mungu ukimuomba kwa kupitia jina hilo anakupa. Huyu mtu alikuwa ni siri, Haijulikani na mtu yote, huyu bwana analo. Allah amemfichulia akampa siri hiyo. Sasa si hii ilmu akaitumia vibaya. Akaitumia vipi? Aliposikia kwamba watu wa mji ule Musa anakuja alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, kuja kutoa na kukataza, kuamrisha na kuambia, wale watu wakasema asije hapa, atatuambia hichi haramu, hiki halali, hichi vipi, hatutaki sisi. Kwa hiyo tufanye nini ili asije? Tukamwambie yule bwana anayeomba dua ambaye anajibiwa, amwapize Musa asione njia, asije akafika huku. Na yeye alipoambiwa akawaambia, bwana yule ni mtume jamani, mnataka kuniingiza katika majanga. Wakamuonesha kwamba sisi tutakupa unachokihitaji, donge nono tumekuandalia. Na hivyo wakamrubuni na akamwapiza Nabii Musa. Alipomwapiza ulimi ukashuka kutoka katika sehemu uliokuwepo mpaka ukadondoka juu ya kifua chake. Allah akamlaani. Mwisho wa habari hizi nasema qasas al-qasas. Kwa tarikh ndiyo inayokukusanyia haya, yajma'u laka al-awwala wal-akhira wal-hadira wal-badiya wal-ghaiba wal-mawjud, kilichokuwa kimeghibu, kilichokuwa mbali, kilichokuwepo sasa hivi. Tarikhi inakupa zamani kulikuwa na hiki na sasa kuna hiki. Hiyo ni kazi ya tarikhi tu, huwezi ukaipata katika masomo mengine. Lakini pia hiyo tarikhi minhu, katika somo la history au katika tarikhi, anasema makarimul akhlaq wa maalihi, makarimul akhlaq wa maaliha, zile tabia zilizokuwa juu kabisa, zile tabia zilizokuwa nzuri kabisa, minhu tultamas au tuktabas. Utakuta kwamba katika tarikhi ndipo munamochumwa makarimul akhlaq wa makarimul akhlaqi wa maaliha minhu tuktabas, tabia njema njema, desturi, silka, mila, tamaduni zilizo bora, zilizo juu, huwezi ukazipata, unazipata kutokamana na usomaji wako na kusikia tarikhi. Sisi tumejuaje kwamba fulani walikuwa wastaarabu, fulani walikuwa na tabia nzuri, masahaba walikuwa na akhlaq za juu, Sulaimani alikuwa hivi, Ibrahimu alikuwa vile, Nabii Musa alikuwa hivi, Yahya alikuwa hivi, Zakaria alikuwa hivi. Tulijuaje sisi kwamba ustaarabu wa mke ni kuficha aibu za mumewe? Pale alipokwenda Nabii Ibrahim kumuuliza mtoto wake yuko wapi Ismail, mkewe akamwambia katoka. Akamuuliza maisha yenu yakoje? Akasema maisha yetu tuko katika shari ya maisha. Baba hakupendezwa na kisa kile au na jibu lile. Akamwambia akija mumeo mwambie kizingiti cha mlango akibadilishe. Hakujua mama yule kama hiyo ni talaka, kwa sababu tu ya aliyoyasema. Si katika tabia nzuri mtu kuzungumza, wala hamjui kama ni mkwewe yule. Mtu kaja mgeni, we unamfichulia kila kitu pale nyumbani. Na kuna wengine wala watu hawaulizwi hawa, wakikuona tu wanakumiminia kila kitu mwanzo mpaka mwisho, unaelewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam kapewa habari hizi. Utazijuaje hizi? Kwa tarikh. Unasemaje? Wa minhu, katika tarikh tuktabasu makarimul akhlaqi wa maaliha wa adabu siyasati almuluk, na adabu na siasa za wafalme wale walioimiliki katika hii dunia, na siasa zao, namna walivyoongoza, kufeli na kufaulu, kuanguka kwa dola na kusimama kwake, majeshi yalivyokuwa, yote haya unayafahamu kwa tarikhi. Tutakuja kuona huko kitabu kikubwa alichokitunga Imam Tabari, Akhbarul Umami wal Muluk. Yani huyu jamaa kaanzia, huyu mwanachuoni, sisemi jamaa jamaa, ni alim rabbani, sheikhul mufassirin, hafidh al-Imam Tabari. Kaanza kutoka Adam kumweleza tarjama yake, ka Adam kabla hajaumbwa, dunia kabla haijaumbwa, tafsiri yake ya Tabari na kitabu chake tutakuja kueleza huko katika wale waliotunga katika history. Kabla ya kuingia katika history yenyewe, utamuona Imam Tabari anaeleza Muluk wote, wafalme kuanzia kuumbwa kwa Adam mpaka wakati wake yeye na zama zake, anaeleza kila tarjama. Subhanallah, shay'un ajib. Na si mmoja sasa, watu chungu nzima amewafanyia tarjama na kuwaeleza tabia zao zote zimo, hali zao za maisha zimo, siasa zao zimo, walikuwa na adabu kiasi gani zimo, wote wote wameelezwa. Anakuambia huwezi ukapata isipokuwa tarikhi ndio inayokujulisha haya. Hapa tulipofikia bado tu wewe unaona tarikhi ni ilmu nyonge isiyokuwa na maana yoyote. Bado tu unawaona wanaosimulia history na tarikhi kwamba wamekosa kazi. Bado tu unaona kwamba laisa min ajalli alulumi qadran. Lakini angalia Al-Mas'udi anazidi kusema, anasema wa alaihi madari kathirin min alahkam. Hizi hukumu zetu hizi, halal, haram, wajib, mustahab, mandubu, hukumu hii kutoa hukumu hii kutoa, anasema nyingi nyingi zinazunguka kutokamana na hali na tarikhi, kwa sababu wanachuoni wana pahala wanaweza wakakwambia urf, ule umaarufu au kawaida au silka au mila au ada yao watu pale ni hivi hivi hivi, nayo inachungwa inatizamwa. Ufika pahali fatwa zikaendana kutokamana na urf ya watu wa pale namna walivyo. Unajua kwamba katika ada yetu sisi wanawake ndiyo wenye kuwapikia waume zao, wao ndiyo wenye kuangalia nyumba. Kuna mambo mengine katika dini hayakuzungumzwa waziwazi kwamba miongoni mwa mambo ya wajibu ni mke ampikie mumewe au mke amfulie nguo mumewe au aangalie mali ya mumewe, kama ana farasi na punda wake awatizame, kama ana zizi lake la ng'ombe. Urfu yao hawa watu ikoje? Kilichokuwa ada yao, kawaida yao, wameishi kivipi vipi? Ndio maana ukienda pahala, ukienda kinyume na ada namna zilivyo, unapata ugumu na ukakasi wa maisha pale. Kwa hiyo wanachuoni wanalilenga hili, wanalitizama hili, maadamu ni jambo ambalo halina maasi ndani yake, wala haliharamishi halali wala halihalalishi haramu, nayo ada au urfu ina pahala pake. Ndio maana Mtume akasema almuslimuna ala shurutihim, zile hali zao Waislamu na ada zao na urfu zao nazo zinazingatiwa, illa shartan ahalla haraman au harama halalan, isipokuwa kama ni mila na tamaduni ambazo zinakwenda kinyume na kutia dosari, zinahalalisha haramu na kuharamisha halali, hizo hazizingatiwi wala hazitizamwi, inaangaliwa dini inasema nini. Zote hizi alaihi madar kathir min alahkam. Anasema Masudi, hii tarikh juu yake watu wamejenga ahkamu nyingi kupitia activities zinazotokea katika umma huu, umma ule, umma ule. Ndio maana Imamu Shafii ana madhhabu inaitwa qadim na madhhabu inaitwa jadid, au ana kauli inaitwa qadim na kauli nyingine inaitwa jadid. Kwa nini? Je, ni controversial? Alipokuwa Baghdadi alikuwa akisema kauli hii na fatwa hii, alipokwenda Masri akabadilisha kauli ile ikaitwa qadim. Kauli ya zamani alikuwa anasema hivi na kauli mpya anasema hivi. Kwa nini unafikiria? Ni tarikhi. Alichokikuta Baghdadi sicho alichokikuta Masri, na alichokikuta Masri sicho alichokikuta Baghdadi na kwingineko, na Hijazi na Yemen na pahala penginepo. Kwa hiyo akenda according to situation zilizokuwa zinamchanga na watu waliokuwa wanaishi na bia na environment na hali ilivyo. Tarikhi imefanya kazi pale. Wabihi, na hii tarikh yutazayanu, watu hupambia, fi majlisin wa maqam, yuzayinu nnasu majalisahum wa maqamahum, watu huyapamba majalisi yao kwa tarikh. Ukiona katika watu wamekaa wanaelezea sira ya Bwana Mtume Muhammad, wa kana sallallahu alayhi wasallam shadida alhayai wa shadid alhayai wattawadu yakhsifu na'lahu wa yarqau thawbahu wa yahlibu shatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya wa yuhibbu alfuqaraa walmasakin wa yajlisu ma'ahum wa yaudu mardahum wa yushayyi'u janaizahum wala yahqiru faqiran adfa'ahu alfaqru wa ashwa. Ni tarikh. Annasu yuzayyinuna majalisahum bih, watu wanayapamba vikao vyao, majalisi yao kwa tarikhi na history. Unaona watu wamevaa rasmi, watu wapo wametia uturi, nyuso zao za furaha na bashasha, wanataja tarikhi, hususan tarikhi tamu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yuzayyinu nnasa majalisahum wa maqamahum, na pahala walipo wanayapambia kwa kutaja akhbari zilizopita. Lakini pia muangalie Lisanuddin al-Khatib ambaye ni mmoja katika watunzi wakubwa wa vitabu vya tarikhi, na yeye anazungumza katika lugha ya kimashairi, anasema fabadu fatarikh wa ba'du fatarikh wal akhbaru fihi linafsi al-aqil i'tibaru walilmustabsir istibsaru aina ata alqawm kaifa ata alqawm wa aina saru. Anasema amma ba'd fatarikh wal akhbaru, historia na habari zilizopita, fihi, ndani yake, linafsi al-aqil i'tibaru, kwa mtu mwenye akili yake sawa sawa kuna mazingatio na masomo ndani yake. Walilmustabsir istibsaru, mtu mwenye maono na kuona mbali na kuweza kufahamu na kung'amua mambo, ukimtolea visa anapata mafunzo ndani yake. Yajri ala alhadiri hukma alghaibi wa yuthbitu alhaqa bisahmi as-saibi wa yanzuru ad-dunya bi'ayni alaqili wa yatruku aljahla li ahli aljahli. Hii tarikhi inamfanya mtu kuwaelezea ahkam zilizopita za watu na harakati zao na mafungamano makubwa ya hukumu, namna ilivyokuwa yakifungamanishwa na kuhukumiana. Tarikhi inawapa watu mwanya wa kufahamu mengi. Angalia daktari, yakitokea maradhi, mfano leo maradhi ya haya ambayo yametokea mwaka jana na mwaka huu yanayoitwa ya maradhi ya mafua COVID-19, uviko, watu hawawezi wakatafuta dawa kwanza mpaka waanze kufanya research. Nini research? Ni tarikhi. Ndio maana tunaanza kuleta research, alafu unaambia haya yalitokea mfano wake kama yale mafua ya Spain yaliyotokea miaka 100 iliyopita. Sasa watu pale yalipotokea yalisababishwa na nini? Yalisababishwa na kirusi 1 2 3. Je, kinafanana na kile au kifanani? Kinafanana. Kwa hiyo dawa zake zinaweza zikawa zile zile zikatumika au hii ni tarikhi. Daktari hawezi akakutibu kwanza mpaka akuulize. Umeenda hospitali, anakuambia unaumwa na nini? Mimi naumwa na tumbo. Ilianza lini? Ilianza wiki iliyopita. Hiyo ni tarehe ya wiki iliyopita. Ulikula nini? Jamaa alinialika biriani kidogo nikanini, niliporudi tu siku kutokea siku hiyo mpaka, ni tarikhi hiyo. Sasa hawezi akakupa dawa itakayokufaa, kwanza akuulize maswali, aangalie tarikhi yako. Wewe una moyo kwani huu moyo ulikuanza lini? Unakula nini? Unaishi vipi? Maisha yako wewe, wazazi wako vipi? Umerithi au hujarithi? Ni tarikhi. Wewe una pumu, wazazi wako wote wakoje? Mambo lazima ufuatilie. Ndio anakuja mtu anakwambia dawa yako ni hii, fanya hivi, au wewe una stress tu, au wewe huumwi kitu chochote, wewe umeudhiwa na mumeo, wewe una stress na mkeo, mwite mumeo, nendeni kwa psychiatrist awape ushauri na saha. Yote baada ya kujua tarikhi yako.
Hawezi tu akakurupuka, nimekuja dokta naumwa na kichwa, lala nikupige shindano, mguu na nyuma, nenda kafanyia operation. Lazima ajue tarikhi kwanza, ajue historia. Wewe labda pengine ulianguka sehemu fulani, maumivu yake yametokana na fractions zilizokuwa katika mifupa, kulitokea sababu. Zote hizi ni tarikhi. Shamba hili halimei kitu, watu wamelilima lakini muda mrefu halitoi kitu. Sasa usione ardhi kubwa, lakini kuna tajruba pale, kuna experience, watu wamefanya mengi lakini hakuna kitu. Ni tarikhi uijue. Msikiti huu tarikhi uijue, imamu tarikhi uijue, nchi tarikhi uijue, viongozi, wanasiasa lazima uijue tarikhi. Jimbo hili alikuwa mbunge fulani, alikuwa mwakilishi, ijue nayo tarikhi. Alifanya nini? Kwa nini walimwangusha? Hawakumpigia kura? Kwa nini huyu mpaka leo anabakia katika uongozi? Pia ni tarikhi. Yote haya ukiyasukuma unayapeleka katika tarikhi. Nilikuwa nataka nikupe umuhimu wa tarikhi, uijue elimu ya tarikhi kwanza, kabla hatujaingia katika kuizungumza sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tarikhi ni kitu kikubwa sana na kitu muhimu mno, na kila alim lazima aijue tarikhi. Ukisoma tafsiri ya Qur'an lazima uijue tarikhi. Ukiwa wewe ni muhadith lazima uijue tarikhi. Ikiwa wewe ni lughawi lazima uijue tarikhi, kwa sababu utafika pahala lazima ujue kwamba katika nuhatu pia kuna ikhtilaf, kama ilivyokuwa katika fiqh. Katika fiqh utasikia hii ni kauli ya Ahnafi, hii ni kauli ya Shawafi, hii ni kauli ya Hanabila, hii ni kauli ya Malikiyina. Lakini pia katika lugha utasikia hii ni kauli ya Basariyina, hii ni kauli ya Kufiyina. Kuna nuhat Kufiyuna na Basariyun. Basariyuna watu wa Basra hao wakiongozwa na vigogo wakubwa kubwa, na kama wale akina Ajurumi tuliwazungumza ni Basariyina, lakini Ibn Malik ni Kufi. Utakuta ikhtilafu zao ndogo ndogo katika ilmu ya lugha. Saibawi au wengine ulama wa urudh na nahwu na wote ni tarikh. Ukitaka kujua mwanzilishi wa nahwu, Abul Aswad ad-Duali bi amri min al-Imam Ali, ni tarikh. Muamalat mbalimbali zote hizi. Kwa hiyo laisa alimin, la yumkinu lialimin min alulama an yastaghni an ilmi at-tarikh abadan. Hawezekani mtu akasema upuzi mtupu tarikh. Utajikuta kwa kutaka au kutokutaka unakwenda katika tarikh. Ilmu yako yote inakupeleka, lazima inakukokota, raghma anfik ghasba ank, inakupeleka katika tarikh ili upate kujua kwanza hao waliopita walikwenda vipi, wakapita vipi, wakafauluje, na ni nani anafaa na ni nani hafai. Na leo kuna watu wanachanganya sana, kuna watu wanachanganya mambo. Huwa mimi nakuta baadhi ya vijana ambao wanatukana tukana ulama wakubwa bila kujua madhahebu yao na menendo yao, alafu wamepakata vitabu vyao hao hao wanaowatusi na kusema wamepotea. Hivyo vitabu wanavyovisoma na kuwasomesha vimetungwa na hao hao wanaotukana, lakini wenyewe hawajui, kwa sababu hawajui tarikhi, hawaifahamu history, hawaelewi. Maskini anamtukana mtu aliyemfanyia ihsani kubwa sana, ambaye yeye kamsomesha elimu yake anayoisoma kaipata kwenye hicho kitabu cha yule aliyemtusi. Wewe utabarikiwa. Ndio maana unaona elimu zetu hazina baraka, kwa sababu unatakiwa umheshimu yule anayekusomesha. Yule ni abu ruh, ni baba wa roho. Ndio Shauqi akasema, innal muallima wat tabiba kilahuma la yansahani idha huma lam yukrama. Mwalimu na daktari hawa wapewe heshima kubwa. Fasbir lijahlika, fasbir lidaika in jafauta tabibahu, wasbir lijahlika in jafauta muallima. Muallim mtu mkubwa. Qum lilmuallimi wa fihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula. Shauki anasema amekaribia kufikia Kuwa mtume, kwa sababu alulama warathatul anbiya, wanachuoni ndio warithi wa mitume. Kwa hiyo ilitakiwa uwe na heshima na wanachuoni waliokufundisha namna ya kuzungumza, waliokuelimisha kutoa katika ujinga, waliokupa uwezo wa kutoa fatwa kutokamana na zile fatawa walizozileta katika. Leo unatukana, unambeza bila, na wengine wanajua, wengine hawajui. Kaka pakata kitabu, yeye anasomesha, hawa watu wamepotea kweli kweli. Kumbe hao waliopotea miongoni mwao ndio huyo alotunga hicho kitabu anachowasomesha watu. Sasa unakuwa unakashifu mwenyewe ujinga wako unauweka wazi mbele ya watu. Watu wakishaanza kukuelimisha utajikuta kumbe nimefanya grave mistake, nimesema watu fulani wamepotea, kumbe elimu zote hizi tunazozisoma wameziandika wao, wamezileta wao, wametuelimisha wao. Uislamu waliuhami wao, Uislamu waliueneza wao. Leo ndo tunawaambia wamepotea kweli, inaingia akilini. Rudi kaisome historia vizuri, utakuta kwamba wengi ambao umesema kwamba hawafai, wengi waliopotea, wengi utakuta ni hao tunaowasema na kuwatia midomoni muda sisi wenyewe bila ya kutambua. Tarikhi itakufichulia, tarikhi itakueleza, tarikhi itakusomesha, tarikhi itakuwekea bayana. Naam.